Yeah.
Okay. Basi tulia kwanza pembeni. Tunarudi hapa.
I say mambo fresh ba.
Shwari.
Kama kawa A to Z.
Aliyokuleta nani kwenye game hii hapa ya hip hop?
Kwanza
Wali.
awali nilikuwa msanii wa kuimba.
Ah, eh.
Yeah, kwa hiyo
Hebu ngoja kwanza. Huyo jamaa ni mshikaji wako?
yeah, mshikaji wangu, my brother.
Yeye zamani alikuwa ana rap, akaacha akaja huku. Wewe zamani ulikuwa unaimba, ukaacha ukaja kwenye rap.
Yeah.
Kwa nini ulikimbia kuimba ukaja kwenye rap?
Ni management kwa sababu unapokuwepo mtu ni multi talent na kuna watu ambao pia unaishi nao wanakusikiliza. Kwa mwisho wa siku wana suggest kwamba wewe inatakiwa stick sehemu fulani ambayo ndo sasa hivi nilipo. Ni sehemu sahihi naweza kusema. Rap ndo mziki ambao hata jamii pia inanielewa kuliko zile styles nyingine.
Kwa hiyo unamshaurije huyo ndugu yako kama rap jamii inaelewa, ina maana Bongo Flava jamii haielewe, basi aache kuimba Bongo Flava.
Hapana, kwa sababu ni mimi na Ali ni watu ambao tuna uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa yeye sehemu aliyopo ni sehemu sahihi sana. Ya, kwa sababu si unasikia hata goma hilo pinda mgongo. Ya, kwa hiyo amefiti kabisa.
Tusikilize hii ngoma inaitwa, umesema inaitwaje ngoma yako hii?
Ya, ngoma yangu hii hapa ambayo nakuja kutambulisha Metro FM ni inaitwa Mambo ya Binadamu.
Mambo ya binadamu.
Ya, na yenyewe pia ni kazi mpya kabisa ambayo imefanyika chini ya OSHII Media. Producer, of course ni studio mbili, OSHII Media na MXM Sound. Producer ni Venture, ya Mnyama Venture, Venture Beast.
Ikienda kila sehemu venture, eh?
Ya.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo, Mambo ya Binadamu.
Haya bana. Amini motion. This mindless.
Okay, tuepuka shida bana.
Duniani hakuna kitu inashindikana.
Toka TZ mpaka UG, hili goma hatari na lina bamba. Ninyi wala bata. Kuna kuku na vifaranga, eti wapi? Mko batani. Sisi wetu wako bandani.
Hata mimi na wale.
Mahindi na maganda mtajaza magunia, kuna mnachofanya bado mnajivunia.
Ya binadamu.
Binadamu, binadamu.
Asante sana. Mambo ya binadamu, napenda kweli mambo ya binadamu.
Yeah man.
Hizi mambo hizi.
Yeah.
Umelenga nini katika soko la muziki kupitia hip hop ambayo unafanya? Je, ni hip hop au ni rap kawaida?
Yeah, hapo ni rap, ni tunaita rap swag.
Rap swag.
Yeah.
Swag.
Rap swag.
Okay.
Yeah.
Nini sasa ambayo yani umelenga nini katika soko la muziki wa hip hop?
Katika soko la mziki wa hip hop na nilicholenga kikubwa zaidi ni mabadiliko, yani kutoka hapa nilipo mpaka mafanya mziki, ili kwamba tuweze kuelimisha jamii, kuiburudisha vile vile, niweze kupata mafanikio kupitia ninachokifanya.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo umelenga kupata mafanikio makubwa sana.
Yeah, kupitia mziki huu, sio mziki tu wa rap, kwa sababu kama awali nilipokuambia nina uwezo wa aina tofauti tofauti. Unaona, kwa hiyo mziki ukihamia, ina maana ukihamia katika muziki pengine labda ni singeli, unaweza ukasikia Nungu SLS pia kamia katika singeli. Kikubwa tu niweze kufikisha kile ambacho jamii inahitaji. Yeah, A to Z.
Okay.
Yeah man.
Iko vizuri sana, vizuri sana. Bana, wasanii wote pamoja na wewe, usikae mbali na wahusu wote. Kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya muziki hapa Mwanza, lakini mwisho wa muda mara wanapotea. Sitaki kuzungumza majina ya wasanii hao, ninao hapa resti zao. Lakini kwa nini unafikiri kwamba wanafanya alafu mwisho wa muda wanapotea?
Upande wangu mimi ninavyoona kwa mimi kwa maono yangu yani ni kwamba wanalewa sifa cha kwanza, umeona.
Unaelewa sifa.
Yapo akishaona na jina kila kona akipita kwamba fulani huyo fulani huyo, kwa anaona sasa mimi ndo mimi, anaanza kuvimba bichwa hilo, yani umwambii kitu, si unajua
Sana tuna.
anatuna kidume ananesa.
Ana next.
Yeah.
Upande wako mjomba.
Yani chanzo cha wasanii kupotea hususan wasanii wa Mwanza ambacho pia nimekiona ni nidhamu. Yani kitu nidhamu ndo kina, yani unapokuwepo ni msanii afu unakosa nidhamu, heshima pia kwa watu, na maana ni kitu ambacho pia kitakupoteza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama wewe hapo ulipo hapo Nungu SLC,
Ndio. SLS.
okay, SLS, una track 4 mpaka hivi sasa.
Yeah man. Ndio.
Kesho tukasema kwamba SLS ni star.
Yeah.
Unahisi kama Dar es Salaam pana kuhusu?
Siwezi kusema direct kwamba Dar es Salaam hapa pananihusu, lakini nafikiri pia hilo ni jibu ambalo sahihi kwa sababu
Kwa maana kwamba ukisha hit kidogo basi utakimbilia Dar.
no, kwamba unajua tukienda kiuhalisia A to Z kwamba muziki na soko la muziki liko Dar es Salaam, kwa sababu ukicheki hata shows kubwa pia zinaandaliwa kule. Kwa hiyo naweza kuongelea pia upande wetu pia naona mapromota na ninyi mapresenter mmekosa kitu kinaitwa coordination nzuri ya kutuweka sisi katika mahali ambapo ni salama nasi tujulikane kwamba Mwanza ya kuna muziki na watu wameanzia hapo na wakatoka. Unaona? Kwa hiyo gap likitokea kule ina maana naenda kweli kwa sababu yeah, I have to develop.
Wewe unafikiri ni kwamba ni nani ambaye atakuja kukutengenezea mazingira mazuri hapa Mwanza na baadaye ukaacha kukimbilia kule Dar es Salaam ukabakia hapa Mwanza, kama sio wewe msanii mwenyewe?
Yeah.
Unafikiri nani atakuja kukutengenezea mazingira mazuri?
Yeah, ni mimi mwenyewe katika kufanya muziki mzuri, lakini vile vile media zina play part kubwa kwa sababu tukiangalia kipindi cha nyuma sana kulikuwepo kuna mapinduzi Mwanza, ila sasa hivi ukiangalia hapana, tulikuwa na ile inaitwa Mwanza Kwanza, unajua walikuwepo wakubwa wa jiji, walikuwepo Paselepa, yani muziki ulikuwa una mapinduzi yani ya hatari, unajua. Kwa hiyo unaona kweli si ndio, yani kitu kama hicho management, yani ina maana kwamba uhusiano au coordination nzuri kati ya mapresenter na wale watu ambao ni mabosi wenyewe, unaona?
Kwa nini leo hayapo? Kwa hiyo unafikiri kwamba media zinaweza kuwa zimechangia?
Yeah, exactly. Unajua media kwa sababu sisi tunategemea pia media. Unajua kuna watu ambao pia unaona kabisa wana jitihada za kujituma, mfano kama Suma the Don. Kuna watu wengi pia A to Z brother, pia naona pia jitihada zako, lakini sasa ukikosa mtu wa kukushika pia na kusema kwamba tumchukue mtu fulani tumsogeze, of course yule mtu atakwama tu, atakwama, unaona?
Mambo safi, uko poa?
Poa vipi? Niko poa.
Yaani unasikia raha sana kushiriki kwenye video ya mtu wako.
Yes. Cause nampenda.
Ukimpenda tu basi unasikia raha kushiriki.
Ndiyo, lazima nimpe support.
Sasa haoni kwamba wewe utakuwa ni moja ya watu wanaochangia yeye kurudi nyuma?
So kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu mi ni mtu wa kwanza na mtu ambaye pia namsupport katika kazi zake.
Kwa unamsupport kwa maana kwamba akihitaji pesa kwa ajili ya kwenda nani studio unampa.
Yes, nampa kama ninayo.
Au bana, au ndo meneja wako mjomba?
Hapana bana.
Isije ikawa ni zaidi ya baby mama huko juu mkubwa mkubwa.
Hapana, hapana.
Simesikia anasema kwamba ukitaka kwenda studio anakutoa tu mkwanja fresh.
Yeah, kama anayo ananipatia tu. Kwani shida nini? Yeah.
Sasa na huyu sasa kwa baby wake, mbona anakaa mbali mbali?
Anaona aibu.
Anaona hivi.
Yeah.
A to Z.
Yeah.
Unajua bwana, bibie ni rafiki yangu yani. Ngoja nifanye marekebisho hapo. Ni rafiki yangu tu yani.
Sio baby.
Hapana, hapana, hapana. Alafu si unaelewa tena. Yaani bado. Kwa hiyo ni mshikaji wangu tu, ni mshikaji wangu sana. Yeah.
Sasa mbona jamaa unampotezea magepo mtu mwanamke mtoto wako?
No, hapana. Yaani
Huyo nani Alfaza.
Yeah.
Kama kumpotezea magepo mtu wake. Kuna mshikaji, mimi kuna sio kama niko peke yangu, niko hapo ndani mshikaji ananiambia kwamba bwana, chukulia namba za simu kwa huyo dada.
Asijali atachukua tu.
ngoja niseme kitu bana. Wasikilizaji wa Metro FM 99.3 Nungu SLS bana. Yuko single in short.
Sawa, sasa vizuri sana umesema vizuri. Dada, tukusikilize wewe hapa, huyo mwenye t-shirt nyeupe. Ameshiriki kwenye video gani huyo?
Huyu yuko kwenye pinda mgongo pia.
Kwenye Pinda Mgongo yumo?
Yeah.
Aha, dada, tukusikilize basi wewe modo. Usijiogope mwenyewe. Fursa ni ya kwako hapo, unaweza kupata na mchumba huko. Pata mchumba na tangazo na kazi zako. Mambo.
Safi.
Kuna mtu kaugua huko ndani. Sauti tu yenyewe kaugua. Dada, unaimba?
Ah, sijui.
Kwa nini sasa? Hujui kuimba?
Mm.
Ukipata mwalimu
Akinifundisha nitaimba.
akakufundisha utaimba. Kwa hiyo uko tayari kupata mwalimu?
Mm.
Vizuri sana. Basi kuna mshikaji hapa amesema atachukua WhatsApp zako, basi muweze kuwasiliana alafu akufundishe kuimba pia, amependa sauti yako. Okay. Dada, wewe umeanza lini haya masuala ya kushiriki kwenye video kama video queen?
Sio muda mrefu sana.
Unaogopa sana, unasoma?
Amna.
Hausomi? Umeolewa?
Hapana.
Sasa unaogopa nini kuongea kwenye mic? Oya, msogezee mic huyo, usiogope. Twende na muda, dakika zimebaki chache sana muweze kuondoka hapa. Maana nyie hamlali hapa. Jiamini mdogo wangu. Uko poa?
Ndiyo.
Umeshiriki video ngapi mpaka hivi sasa?
Video mbili.
2. Umenufaika nazo vipi?
Manufaa yake kwa sababu unafanya video unalipwa. Manufaa ya kwanza ni hayo.
Okay, aha. Kwa hiyo Ali Father amekulipa vizuri?
Ndiyo. Sana mpaka nimefurahi.
Unaweza kumtoja shilingi ngapi?
Mahela kama yote.
Mahela kama yote. Basi nifanye utaratibu nirushie na mimi hapa kupitia namba 0 kama zote.
Hata usiogope. Usijali.
Nini mapokeo ya fani yako ulionayo kama modo? Mimi naamini wewe utakuwa ni modo kama unashiriki video queen, maana sasa nini mapokeo yake kwa fani yako?
Yani natamani nije kuwa na mimi modo mkubwa kama walivyo hao mamodo wengine.
Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kushika mkono ili uwe mkubwa, uko tayari?
Ndiyo.
Akitokea mbabu,
Yani hata wanatembelea fimbo, mi mradi anishike mkono.
mbabu mwenye kitambi chake anaendesha Prado, wala hata haujali, akishika mkono
Yani hata sijali.
Naibiwa.
anakupeleka ziwani fresh.
Imradi niwe modo mkubwa.
Okay, unaitwa nani umesema?
Naitwa Karen.
Kalo.
Karen.
Karen. Karen. Ile jina nimelisikia mara ya mwisho mwaka 2033.
Right.
Niko darasa la 3, 33.
Siko sawa.
Dada, uko vizuri, uko vizuri, komaa kimsingi zaidi, komaa uweze kunanili. Lakini sasa wewe unawazungumziaje hawa wasanii ambao umeshiriki kwenye nyimbo zao?
Kiukweli wapo vizuri.
Wako vizuri.
Kabisa.
Hawakunyanyasi kihisia, kifikra.
Amna.
Nikisema kihisia ni mawazo, msije mkawaza mengine, maana wabongo hawakawi yake.
Amna, wako vizuri kabisa.
Huyo jamaa na bale, tumalizie malizie sasa, turudi kwako hapa jamaa yangu.
Yeah.
Yep.
Twende katika malengo yako.
Malengo yangu mimi kiukweli ni makubwa sana kiasi kwamba nikianza kuelezea hapa tutakesha.
Moja tu, wala sio mimi sitaki malengo 100, nataka malengo yako moja kuhusu swala la muziki.
Lengo langu kubwa kwanza nahitaji kuja kuwa na record label yangu ambayo itajulikana kama Meta Meta Shine Records. Yep, lakini vile vile nahitaji kuja kuwa msanii wa kimataifa, sio tu msanii wa Tanzania hapo.
Okay.
Yep.
Dada, malengo yako wewe modo.
Be,
Malengo yako katika umodo wako huo.
malengo yangu nataka nije kuwa modo mkubwa, yani dunia nzima.
Unizidi mimi?
Kukuzidi hadi wewe.
Kweli? Utanizidi?
Ndiyo.
Mimi bonge la modo unajua.
Nakwambia nitakuzidi.
Utatisha.
Yaani mimi nitakuwa more fire.
Nungu.
Yeah, malengo yangu napenda nije niwe msanii mkubwa, lakini licha ya hapo napenda nije niwe mtu ambaye nitaibadilisha fikra ya vijana ambao pengine wanakuwa wakifikiria negative all the time.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, ngoja nipitie ujumbe mfupi hapa ambao umenitumia wasikilizaji kupitia namba 06591000.
Pia kwa upande wa Nungu SLS, na pia napenda kuwaambia fans wangu kwamba wakae tu mkao kula sasa hivi, yani ni vyuma, yani bumper to bumper. Ina maana sasa hivi ambacho natakiwa kukifanya tu waingie pale YouTube kwamba wa search Nungu SLS Disminder waweze kuwa karibu zaidi na mimi hapa, ili kwamba kila chombo kinachokuja wewe wa kwanza kukifikia, na zaidi mziki mzuri tu uko tayari kutoka OSHII Media.
Au si?
Yeah, man.
Basi asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi, na mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Pia tunashukuru sana DJ A to Z. Tunawashukuru pia fans wetu ambao wanaendelea kutusupport kila leo. Tunawashukuru kila mtu, Suma the Don, Msol, DSLS, OG. Yani kuna watu wengi sana ambao tunapata message zao, unaelewa? Kwa tunashukuru sana fans wetu ambao wanaendelea kutupa ushirikiano.
Au si?
Yeah, bila kumsahau producer wetu Makini Venture Beast.
Yeah man.
Yaani hata mnamshukuru dada jamani, moto.
Hata yeye pia tunamshukuru kwa sababu kashiriki kichupa chetu nini na amefanya vizuri ya Mungu ambariki kwa hilo. Lakini pia tunaomba fans wetu wasichoke kutusupport kwa sababu bila wao hatuwezi kufika popote. Na vile vile kwa wasanii wanaohitaji kurekodi tunawakaribisha OSHII Music. Ya kuna kazi nzuri, vile kuna madirector matata wawili, kuna Baraka DP na vile kuna Suma the Don.
Kazi yetu.
Wote wanapatikana pale OSHII Music. Kwa hiyo ukihitaji kichupa tunapiga, ukihitaji audio inapigwa. Kwa hiyo tuko fresh kila idara kwa hiyo.
Kazi
Au sio?
Yeah.
yetu, kazi yetu.
Basi fresh, niwatakie usiku mwema.
Okay, asante sana.
Poa bwana, shukrani.
Lakini mmetaja mawasiliano yenu au hamtaki?
Hapana usumbufu boss, unajua. Yeah.
Pengine labda tuseme tu kwamba watu pate katika mitandao ya kijamii Facebook na IG. By myself Nungu SLS Disminder everywhere.
Okay.
Yeah bro, lakini pia AliFather anapatikana Instagram, Facebook, Twitter, ukiandika tu AliFather, yeah, utanikuta pale yani. Kwa usisahau kunifollow nini, vile vile pia kwenye account yangu ya YouTube usisahau kufollow na kunisubscribe.
Yeah man.
Ya unatazama vichupa vyangu vyote pale, unanicheki AliFather. Ya kwa hiyo naomba tu fans wangu watusupport, na bila wao hatuwezi kufika popote. Nitarudia mara nyingi kwa sababu tunahitaji tufike mbali zaidi, na kupitia support zao naamini tutafika inshallah.
Yeah, sure.
Yeah.
Basi freshi.
Pamoja.
Bado nataja au umeahirisha ushauri umeusikia? Haya bwana msikilizaji wa 99.3 Metro FM, hii hapa ni Club Mix Saturday kuanzia Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku mpaka 7 kamili usiku.
Ataje tu. Sababu biashara.
Sasa hivi nimemaliza kupiga story na washikaji hapa wasanii kutoka ndani ya jiji la Mwanza na wanafanya muziki mzuri kabisa. Tutakwenda kuachia ngoma zao zote hapa ambazo tutakwenda kuzisikiliza. Kubwa.